Njaa eh? Kula boya wewe. Unashangaa nini? Changamka wewe. Umetaka chakula, nimekupa. Sasa unambwela nini? Unashindwa kula. Kwani hutaki kula eh? Sasa sikia. Nikikupa tena chakula changu, tafuta jina la kuniita.
Ehe, niambie.
Anti, nakupenda sana anti yangu.
Nashukuru kusikia hivyo. Nakupenda pia.
Tangu mjomba apotee, umekuwa msaada mkubwa sana. Wewe na mjomba Saidi pia mmekuwa faraja kwetu. Tunawapenda sana tena sana.
Miraji, njoo. Tunapambana yani kwa jinsi tunavyoweza, mjomba apatikane, na pia polisi nao wanamtafuta sana, yaani wanatumia nguvu kubwa ili mjomba wenu apatikane. Kwa kuweni na amani, salini sana, pia muangalie mdogo kakako. Sawa?
Sawa.
Sitochelewa kurudi, ila ikitokea nimepata dharura bado nimechelewa, jitahidi umpe ndugu yako dawa, umwangalie. Umeelewa? Na pia ale kwa wakati, sawa?
Sawa.
Au ndugu yangu unanikumbuka?
Lo, sikukumbuki blaza, mimi namkumbuka baba taifa tu Mwalimu Nyerere.
Unaitazarau au vipi?
Oh, bro, niache niende.
Simu yangu kwa.
Sina simu.
Unachike tu au vipi? Simu yangu kwa.
Yaani oh, nikausie blaza.
Unaitazarau au vipi? Simu kwa. Niambie hii. Simu yangu kwa.
Sasa subiri nakuona, sasa subiri sasa.
Ndugu yangu unajikuta mjanja au vipi? Tutakutana tu.
Aya, niambie kuna nini? Kuna nini huko ulikotoka? Naongea na wewe. Vipi?
Bi mkubwa kuna uma huku.
We vipi? Umepatwa na nini? Niambie basi umefanya nini?
Bi mkubwa, unajua si mtu wa juzi. Mwenyewe kanikamata. Kanibonda.
Mama kwangu. Mwanangu, tatizo wewe unisikilizi. Kila siku nakwambia utembee na blaza Pengo au na wenzako. Kwani mwanangu unashindwa kunisikiliza? Eh? Mwanangu, umeumia sana. Jamani mwanangu.
Bi mkubwa niache.
Basi mwanangu nikuangalia umeumia. Ah! Jamani. Mwanangu. Pole. Nenda ndani. Nenda ndani mwanangu.
Nimeitikia simu yako shemeji.
Shem, Nimekupigia swala la Beka lazidi kunichanganya. Mpaka leo hakuna feedback nzuri ya polisi. Nazidi kuchanganyikiwa. Alafu pia nikiangalia wale wajomba zake wanazidi kunichanganya kabisa. Wanalia, mjomba, mjomba. Nimechoka kuwadanganya, nitadanganya mpaka lini shemeji? Wakati mwingine nahisi Beka ameondoka kwa sababu yangu.
Kwanza acha kulia. Sawa. Tuwe na imani na polisi. Waache wafanye jambo lao. Hivi kwa akili yako ya haraka haraka unavyohisi kwamba Beka anaweza akaondoka awaache wajomba zake?
Shemeji, naonea huruma sana wale watoto. Kila siku wanavyokuwa analia vile, nahisi chanzo ni mimi. Nailaumu sana nafsi yangu.
Ngoja kwanza, tulia. Relax kwanza, alafu pumzi. Kwanza punguza kulia. Sawa, kuwa jasiri. Sawa. Shemeji. Au unataka kijuisi juisi wewe? Au kimaji?
Ngoja nikakuchukulie basi.
Usijali, usijali, mimi nilikuja tu kukusikiliza. Kuna sehemu naenda mara moja. Ngoja mimi niende tu.
Niamka, ukuja kulala mboya wewe. Ukuja kulala kwa baba yako. Inuka. Kaza mtoto wa kiume wewe. Inuka.
Unalia hapo kwa mama yako hapo. Kaza we mshamba we. Sisi hatunaga fagio. Yaani sisi kwetu kazi tu.
Brother, unakumbuka mwanzo nilikwambia na matatizo. Ulijaribu kunishawishi nikwambie, lakini nilikwambia naweza kuyasolve mwenyewe.
Ya, nakumbuka.
Na mficha maradhi, umauti umuumbua.
Sahihi.
Kakaangu, naona kabisa naelekea kwenye umauti wenyewe. Kaka, naumbuka mdogo wako.
Hebu kuwa muwazi kwa sababu unajua unazungumza kitu ambacho sikuelewi. Una matatizo gani kwani? Kwani sio muwazi tu kuyasema moja kwa moja?
Unakumbuka nilikwambia nipo kwenye mahusiano, lakini hukuwahi kujua nipo kwenye mahusiano na nani, wala mahusiano yenyewe yanahusiana na nini.
Nakumbuka.
Kaka, kila ukisikia Jaki ana furaha kwa sababu ya huyo mtu, Jaki ana huzuni kwa sababu ya huyo mtu, Jaki ana kilio kwa sababu ya huyo mtu. Kaka, kipenzi changu hajaonekana ni mwezi sasa. Nazidi kuchanganyikiwa kabisa kakaangu,
Huyo ndo furaha yako.
na huyo ndo furaha yangu kakaangu.
Ni nani huyo? Huyu anaitwa Beka.
Kaka, unamfahamu?
Huyu kijana mimi namfahamu vizuri sana huyu. Huyu alikuwa ni mfanyakazi wangu katika ofisi yangu pale mwisho wa lami pale. Na mimi ndo nimemfukuza kazi kutokana na uzembe wake.
Brother, serious?
Ehe. Si anaitwa Beka huyu?
Ndiyo kaka.
Namfahamu. Kwa hiyo huyu Mdogo wangu ndo anakunyima wewe usingizi, huyo ndo furaha yako, si ndio? Okay. Umesema namna gani hujamuona?
Kaka, ni mwezi. Tumejaribu kuwashirikisha polisi, lakini hakuna feedback yoyote nzuri ya polisi kaka.
Jeni, furaha yako wewe ndo furaha yangu mimi, sawa? Na siku zote nimekuwa muumini kukuambia kwamba tuko umezaliwa wawili kama mboni za macho. Nakupenda sana sana sana, sawa?
Naelewa kaka.
Nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kufahamu wapi alipo, na nitakapompata nitamleta mbele yako akiwa katika mikono yangu. Kwa hiyo usijali, usijali mdogo wangu, sawa?
Thank you.